Hali gani mtazamaji wa Nguruka TV, moja kwa moja tuko maeneo ya Tabata tukizungumza masuala ya soka. Mimi ni Esef Fadhili na hii ni Nguruka TV. Leo nitakuletea mtu ambaye ukizungumza soka la Tanzania basi yeye analifahamu na kulipenda pia. Atajitambulisha mwenyewe na kueleza watazamaji wa Nguruka TV nini ambacho maswali mengi yataulizwa leo hii. Ujitambulishe kwa watazamaji wa Nguruka TV, wewe ni nani? Na bango linajieleza, lakini uwaambie kinagaubaga wewe ni nani.
Labda nikisema nijitambulishe, kabla sijajitambulisha naweza nikageuka afu hapo mgongoni nafanya namna hii.
Okay.
Umeelewa?
Bango linajieleza kabisa kwamba huyu ni nani.
Yeah, very soon tutawatambulisha kitu kizito kichwani, maana ya kufanya hivi mgongoni, lakini kwa majina yangu naitwa Akili 5000. Yeah, nadhani ndivyo wengi wananifahamu. Naitwa Akili Jumanne, lakini almaarufu kama Akili 5000.
Ni jina ambalo limekuwa na umaarufu sana. Wewe halikupi tabu na halikupi shida kuwa maarufu kiasi hicho?
Mtangazaji, ngoja kwanza nivae miwani. Hii miwani imetoka nje. Hii miwani ina thamani ya dola 10,000 na no, sio 10,000, dola 15.
Dola 15.
Yaani kwa shilingi ni karibia 300,000. Hii miwani nimeagiziwa na rafiki yangu ambaye yuko nje Canada, imetoka Canada, ameniagizia, nilimuombaga, kwa hiyo ngoja nivae ili nipendeze.
Kama ambavyo umemsikia bwana Akili 5000, sio 500, ujue ni Akili 5000. Ana mengi ya kutuambia sisi watazamaji na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Brother Akili, nianze kwa kukupongeza namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans msimu huu imejipambanua na namna ambavyo imekuwa ikicheza soka safi, na namna ambavyo imekuwa ikipiga pasi nyingi, soka ambalo kila mmoja ambaye analitazama anavutiwa nalo. Wewe una mtazamo gani hasa unapoitazama Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu huu mpya wa 2021 2022?
Kwanza kabisa maono tulionayo na mtazamo wetu sisi kama mashabiki wa Yanga, tuna mtazamo ambao hakuna tunayeweza kumuona kwenye mtazamo wetu wa kutuzuia, kwa sababu kwenye mpira ni pesa, mpira na pesa. Sasa hivi Yanga imetulia. Yanga ina pesa, ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri, ina mashabiki wazuri ambao hawaongeongei bla bla bla, na mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wazuri misimu yote kwa sababu wamekuwa ni wavumilivu. Kwa hiyo tunapokuwa na management ambayo ipo imara, basi tukawa na maono makubwa ambayo tumejiwekea sisi wenyewe kwamba maono yetu tunahitaji yafike sehemu fulani, basi naamini moja kwa moja hakuna wa kumzuia Aucho kunyanyua kwapa, hakuna wa kumzuia Moloko anyanyue kwapa. Nikisema kwapa naelewa maana yake nini. Hakuna wa kumzuia Bangala Litombo kunyanyua kwapa. Hakuna, yani sioni mtu wa kumzuia Diarra Mdaka Mishale wa kumzuia kuchukua ubingwa wa msimu huu.
Simba katika mkutano wao wa juzi walizungumza kwamba wao ubingwa uko pale pale, lakini pia tarehe 11 lazima jua liwake, mvua inyeshe, na mbinu zenu zote mnazozitumia watawafunga.
Unajua, ngoja nikwambie hivi, subiri, unapokuwa mhalifu ukaona kituo cha polisi kile pale, jaribu kwenda uwatukane mapolisi au jeshi au kambi ya jeshi, uende tu pale kambini, nyie wapumbavu, wanajeshi wajinga, alafu uone kitakachokukuta ni nini. Niseme tu kwamba kwa kauli zao wamesema vile ili wawafurahishe mashabiki, lakini ukweli upo pale pale. Simba sasa hivi haina pesa, cha kwanza. Simba sasa hivi haina mchezaji wa kutisha, cha pili.
Simba sasa hivi yani ni wabangaizaji, wanaogopa tu kusema kwamba labda tujikusanye kusanye tutimizie timu yetu mahitaji. Lakini ukweli ni kwamba Simba imeshavurugika, haina uwezo wa kuifunga Yanga hata saa 7, saa 8, saa 9 usiku. Simba haina mchezaji wa kuweza kumpita mtoto Shomari Kibwana. Simba haina mchezaji wa kuweza kumpita Mwamnyeto. Simba haina mchezaji wa kuweza kupiga shuti la kumshtua Diarra Mdakamishale mpaka mabomu. Yule alishawahi kwenda kufanya interview Cuba ya kudaka upepo.